Akizungumza wakati wa kikao cha tathmini ya elimu na kupokea tuzo hizo mjini Moshi, Babu amesema ushindi huu ni heshima kubwa kwa mkoa wa Kilimanjaro na uthibitisho wa kazi nzuri inayofanywa na uongozi wa manispaa.
Ni jambo kubwa sana la ufaulu. Manispaa, hongereni sana kwa kazi hii kubwa ambayo mmeifanya kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro na kwenda kusimama mbele ya waziri wa TAMISEMI, ofisi ya Rais, na kupokea tunzo. Nadhani mkurugenzi ndo alipokea, si ndio? Au ni afisa elimu wenyewe kwa niaba ya mkurugenzi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Ni tuna mikoa 26, tuna halmashauri mmesema 188, lakini nyinyi manispaa mmekuwa kinara wa kwenda kupokea hizo zawadi na kufanya sisi wote wana Kilimanjaro kuonekana ni watu wa maana kwenye elimu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Manispaa ya Moshi Mwajuma Nasombe amesema Manispaa ya Moshi imetoa fedha zaidi ya milioni 575 ambazo wamelipa malimbikizo ya madeni ya walimu.
Toa fedha milioni 575 ambazo tumelipa madeni ya arrears ambayo ilikuwa ni kero kubwa ya walimu waliopo mbele yako. Kwa hiyo kuboresha kwa miundombinu ya kufundishia, kuboresha kwa maslahi ya walimu, hii ndio nguzo pekee na nyenzo na sababu kubwa iliyotufanya sisi tuweze kufika hapa tulipo.
Aidha amesema hali ya nidhamu na usimamizi wa walimu imeendelea kuimarika.
Lakini pia tunatambua tumefanya kazi kubwa katika kufanya usimamizi bora, hasa nidhamu na maadili ya walimu. Kwa miaka hii ya karibuni, walimu wetu nidhamu yao imeimarika marudufu. Tunafunga mwaka hatupati kesi nyingi za walimu, isipokuwa changamoto ndogo ndogo ambazo tunarekebishana na mwisho tunasonga mbele.
Afisa elimu msingi Manispaa ya Moshi Rose Sandi amesema kwa kipindi cha miaka 4 hadi kufikia mwaka 2024 Manispaa ya Moshi imekuwa kinara wa ufaulu wa mitihani wa darasa la 4 katika mkoa wa Kilimanjaro na mwaka 2024 kashika nafasi ya kwanza kitaifa, ambapo kwa darasa la saba manispaa iliongoza kimkoa na kushika nafasi ya 4 kitaifa.
Matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2024. Matokeo haya ya mwaka 2024 yalionyesha kwamba ufaulu wa wanafunzi ulifikia asilimia 96.83 kwa mwaka huo na kupita lengo la kitaifa la asilimia 85. Matokeo haya yaliwezesha halmashauri ya manispaa ya Moshi kushika nafasi ya kwanza kimkoa na nafasi ya 8 kitaifa. Tumekuwa katika kundi la 10 bora na kimkoa ni nafasi ya kwanza. Ufaulu huu umewezesha manispaa ya Moshi kupata tunzo ya pongezi ya kitaifa kwa kufikia kigezo kilichokubalika KPI, ambacho ni Key Performance Indicator, kwenye ufaulu wa mtihani wa elimu ya kumaliza elimu ya msingi. Tuzo hii imetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mbunge wa Jimbo la Moshi mjini Priscus Tarimo amesema katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 mkoa wa Kilimanjaro ni wa pili Tanzania kwa watu wenye uelewa.
Mkoa wa Kilimanjaro, sensa ya mwaka 2022 ndio mkoa wa pili kwa uelewa Tanzania, literacy level, yani uelewa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata kabla hawajaja shule au hawa wazazi walio kule kijijini, uelewa wao uko juu. Mkoa wa kwanza kwa uelewa ni Dar. Unajua Dar usipokuwa na uelewa hata barabara hutavuka. Sasa baada ya Dar tunaanzia kule Kisiwani mpaka Siha mpaka Rombo mpaka kule Rundugai, ndio mkoa wa pili Tanzania kwa uelewa, kwamba watu wake wana uelewa, literacy level. Kwa hiyo utaona kwamba hivi vitu ni muendelezo.